Kocha Fadlu ni kocha mzuri, isipokuwa anakosa baadhi ya mbinu, hasa timu inapokuwa imezidiwa, hasa kuchelewa kufanya substitution ni kosa lake ambalo nalionaga mara nyingi sana, anachelewa kufanya substitution. Lakini pili kukosa nini? Kukosa maarifa au mbinu za kuweza kuifungua defense ambayo ni ngumu na hatimaye kupata build up phase nzuri na attacking phase nzuri ambayo inaweza kumpa matokeo. Kwa mfano ukiangalia jana, hakuna mpango kakati wote ambao tumeutengeneza kwamba umeenda vizuri sisi kupata magoli ya kufunga. Tulipata nafasi 8 ambazo ni jitihada za wachezaji wenyewe. Mwisho wa siku
Ile nafasi aliyopata Kibu Kapombe, zile nafasi sio mpango wa mwalimu.
Ni mpango wa timu yenyewe, type of play, yani personally.
Jinsi wanavyocheza.
Yes, kwamba tumepata nafasi 8. Kwa hiyo nini kifanyike? Nini kifanyike? Ndiko ambacho tulikuwa tunakiangalia siku ya jana. Kwa hiyo ni kwamba mpira una njia zake. Sayansi ya mwalimu inafanya nini ili wewe ufanikiwe? Umeelewa? Kuna wakati timu inakosa mbinu kabisa. Inakosa mbinu kabisa. Kama ikikosa mbinu cha kabisa, mwalimu anatakiwa na mbinu za kuisaidia timu kupata matokeo. Hicho ndicho ambacho kimekosa kwenye mechi za jana na mechi zingine kubwa ambazo zimetokea za Simba na Yanga. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo mwalimu anatakiwa afanyie kazi ili aweze kurekebisha.
Sasa hapo umesema kwenye mbinu, tuje kwenye kikosi. Kikosi ulikiona kilichoanza na wachezaji mliokuwa nao benchi, unadhani angefanya nini ili mambo yatokee? Kwa mfano wewe, kwa namna ambavyo ungefikiria.
Kwa mfano mimi ningetamani aweze atamani angefanya substitution ya Elie Mpanzu Kibisawala mapema, angefanya substitution mapema, aingie mtu mwingine ambaye angeweza kudeliver. Kwa sababu Mpanzu alikuwa shakabwa na muonekana kabisa ameshindwa, ameflop. Kwa hiyo ilipaswa aingie mtu mwingine.
Walikuwa wamekwisha wameingia wana mpango naye.
Kwa hiyo aingie mtu mwingine ambaye angeweza kuwa na matokeo positive zaidi yake yeye. Unaelewa? Lakini pia Steven Desse Mukwala alipaswa kutoka mapema aingie Selemani Mwalimu. Dakika 10 ambazo Selemani Mwalimu amecheza jana zilikuwa zina uhai mkubwa kuliko ambazo muda ambao cheza Steven Desse Mukwala. Lakini pia hata Jean Charles Ahoua jana hakuwa na kwenye ubora ule ambao tumeuona. Lakini pia hata nani huyu Alassane Kante hakupaswa kukaa muda wote ule. Umeelewa vizuri? Alipaswa na yeye aweze kufanya aweze kufanyiwa sabu mapema. Kwa hiyo development ya mwalimu aliyofanya sabu ndio kitu pekee ambacho kilipelekea wao Yanga kupata ushindi. Mwalimu alichelewa sana, anafanya sabu dakika za jioni, dakika 80, mpaka dakika 10 utafanya nini? Umeelewa? Kwa kama angewahi kufanya sabu mapema tungepata wachezaji ambao wangejituma sana wadogo wadogo kama akina Selemani Mwalimu. Kuna kitu angekiamua jana, maybe tungeongea lugha nyingine baada ya mechi kuisha. Hicho tu.
Uliona nafasi ya Morris Abraham kwenye dabi ya jana?
Niliona. Niliona kwa sababu ndio wachezaji ambao wanatakiwa kucheza, atapaswa kuwaamini. Umeelewa? Alipaswa kuwaamini wachezaji ambao tumewasajili wale vijana. Ndio ambao watakao kucheza jana, ambao wanaweza kukimbia muda mrefu, kupiga pasi fupi fupi na ndefu na kukimbia muda kwa spidi kwa muda wote. Walipaswa kucheza. Sio Yanga wamecheza kina Izra, wadogo wadogo tu kina Izra. Vijana tu wamecheza Yanga. Kwa hiyo hata kina Abraham jana ndio kwa mechi yao hiyo, wakafia uwanjani. Kwa sababu sio wanataka majina, hao ndio wanatakiwa kujitoa kwa hamna, kwa jasho na damu ili waweze kuisaidia timu. Lakini sio wachezaji wale ambao wamezoeleka ambao pia hawakupi deliverance ile ambao umetarajia.
Lakini ni kocha sahihi kwa Simba kuendelea kuwa naye.
Yaani kocha sahihi, ingawa bado mbinu zake zimefeli kwa kipindi hiki karibuni. Umeelewa? Zimefeli kwa kipindi cha hizi za karibuni kwa sababu ya aina hiyo ya type of play. Ana timu nzuri na amepewa rungu kila kitu, lakini bado kuna shida, kuna eneo la kufunga. Nafasi 8 ambazo tumekosa zote zingekuwa magoli. Nani anatakiwa kutengeneza hiyo sekta, mfumo huo? Na of course duniani kote wachezaji wao hamna kocha anayefundisha kufunga, ni kocha ambaye anafundisha kucheza mpira. Lakini mwisho wa siku unaangalia ni mfumo upi mwalimu anatumia kuirahisishia timu kupata mashambulizi na kupata magoli. Bado hajakaa sawa.
Tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa sasa, na namna ambavyo Simba yako umeitazama ilivyo, matumaini yako ni yapi?
Matumaini yangu kimataifa ni makubwa na Simba itafanya vizuri. Huo ndo na uhakika. Na Yanga hao naona wazuri wataferi mapema na watakuwa ni timu ya kwanza kama sio ya pili kutolewa baada ya hizi zingine kushiriki kimataifa.
Yanga hao akina ambao ina watu kama akina Momo Dumbia.
Hawafiki hata makundi kutoboa, hawatoboi Yanga.
Huyu midfielder AI.
Hawatoboi makundi. Si niko hapa utaniambia.
Mchambuzi maarufu Tanzania, mzee wa Jambia, Baada ya mechi ile ya wiki ya Mwananchi aliuliza swali akasema, kwani Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma hawa wote watacheza kwenye kikosi cha Yanga? Akajibiwa ndiyo. Akasema kama ni hivi tuzidishe maombi, haya ni majaribu.
Ali mtazamo wake.
Lakini hata wewe sinakutajia majina hayo: Pacome Zouzoua, Celestine Ecua, Clement Mzize, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma. Hapo sijawataja akina Mudathir, akina Duke Abuya, akina sijawataja akina Israel Patrick Mwenda, sijawataja akina Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala.
Huo ni mtazamo wako na wa kwake. Kila mtu ana mtazamo wake. Sisi kikosi cha matokeo tunacho cha kutupa matokeo, na wala Simba wala wasifadhaike sana baada ya kufungwa na Yanga. Ni vitu vya kawaida, japo wametuzoea, lakini kwenye ligi bado tuna nafasi ya kufanya vizuri na kwenye klabu bingwa tuna nafasi ya kufika mbali. Sawa.
Kwa hiyo matumaini yako kwenye ishu ya ubingwa kwa mwaka huu ukitazama,
Ubingwa tutachukua, lakini kuna kufunga Yanga kuna kazi tutakayofanya ili tumfunge Yanga. Sio ya kuongea tu, ni kazi ya kufanya, uache kazi ufanye kazi.
kazi ipi?
Kazi inafahamika. Sio lazima ni expose hapa kila mtu ajue. Kazi ya kufanya, uache kazi ufanye kazi inafahamika ili umfunge Yanga.
Bana, tumalize bwana na mwenyekiti Murtaza Mangungu. Mimi nimeona watu wengi hapa wanasema hakupaswa kuzungumza vile kwamba tulikubaliana mechi hizi wachezeshi waamuzi wa kimataifa, mbona wameletwa wale wale sasa?
Sasa unataka afanyaje wakati yeye ndio mwenye klabu? Yeye ndio mwenye klabu, asipolalamika mtasema halalamiki. Akilalamika mnasema hakupaswa kulalamika. Afanyaje sasa? Amelalamika, ameonyesha sehemu yake uwajibikaji kama kiongozi. Kwa amesema ni sahihi, iko sahihi. Kama kuna vitu wamekubaliana kwa ajili ya kuendesha ligi, kwa nini visitekelezwe? Na yeye kwa sababu klabu ya Simba yeye ndio kiongozi mkuu. Kwa nani wa kusema hayo kama sio yeye?
Kwa hiyo unamuunga mkono Murtaza Mangungu?
Mimi namuunga mkono, iko sahihi kupiga kelele kwa sababu ndio sahihi, ndio tunachokitaka hicho. Dhambi likitokea ovu, kiongozi wetu aseme, na amesema.
Kwa hiyo unaamini kwamba angechezesha mwamuzi wa kimataifa yasingetokea yale yaliyojitokeza?
Tungeshinda. Inawezekana tungefungwa lakini kwa haki. Umeelewa? Si hatukatae kufungwa, inawezekana tungefungwa lakini kwa haki, yani kwamba goli limeingia halali, refa amecheza fair, unaelewa? Yes, hatukatae kufungwa, ila tungefungwa kwa haki. Umeelewa?
Matumaini yako kwa kumalizia kwenye hii safu ya uongozi ambayo imekuja kuteuliwa juzi?
Ni safu nzuri, lakini tunaiambia wana Simba wanataka matokeo. Wana Simba wanataka matokeo. Wana Simba tunataka tupate ubingwa. Tumechoka kufungwa na Yanga, tunataka tufanye vizuri kimataifa. Hiyo ndio message ambayo naweza kuwaletea. Wafanye wanavyoweza tupate ubingwa wa ligi kuu msimu huu, wafanye wanavyoweza uongozi huu mpya tumfunge Yanga mechi zile mbili za ligi kuu, wafanye wanavyoweza tufike mbali kimataifa. Hiyo ndio kiu yetu sisi.
Kuna wale wanaosema kwamba ni bora zingeletwa sura mpya kabisa ambazo haziwahi kuwepo ndani ya Msimbazi kuliko hawa wanatoka wanarudi, wanatoka wanarudi.
Huo ni mtazamo wao wao.
Lakini kwako wewe?
Mimi naona hawa ni watu sahihi kuwa nao kwenye soka. Wanaokuja hawa ni watu ambao wanajua Simba and out, in and out, ni watu wa mpira, wana uwezo, wanaweza kutufisha mbali. Ndio maoni yangu mimi.
Sawa bwana, huyo ndo Dr. Mohamed Hamis, mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club, ambaye mimi nilikuwa nazungumza naye hapa na nimepiga naye story, lakini kubwa zaidi yeye anasema anamuunga mkono Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ile kauli aliyoizungumza mwenyekiti pale baada ya mpira kumalizika kwamba tulikubaliana mechi za kimataifa waje waamuzi wa kigeni, mbona mnawachezesha hawa kina Ahmed Arajiga, matokeo yake ndo haya yanatokea. Na mwenyekiti akasema watakwenda kuwasilisha hayo malalamiko yao hata kwa njia ya maandishi. Lakini wapo wengine mashabiki wao wamelalamikia uongozi, wapo waliolalamikia mbinu za kocha Mwalimu Fadlu Davids ambazo hata Dr. Mo hapa yeye amesema anadhani kuna namna mwalimu wa Simba, makocha wa Simba anakuwa anayumba kwenye zile mbinu zake, kwamba anakosa majibu sahihi ya kuifungua akikutana na timu ambayo imefunga zile pattern, anakosa mbinu za kufungua. Lakini mimi binafsi najaribu kuwaelewa wanaosema ukitazama zile sub za Yanga ambazo ziko nje pale, mfano tunaona jana wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wako nje, ukitajiwa mtu kama Celestine Ecua, Clement Mzize, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, wote walianzia bench. Tofauti na Simba unaona kama kuna tofauti kidogo, lakini kubwa zaidi kwa sababu ligi kuu imekwisha anza msimu mpya 2025-26. Tusubiri kuona mambo mazuri yanakuja. Mimi ni Rashid Kasim, mtu ambaye amekupa picha nzuri sana nyuma kamera anaitwa Kido Mapicha.
Mpaka wakati mwingine, ni Kajenjere TV. Usisahau kama hujasubscribe, njoo huku Instagram, andika tu Kajenjere Media, utapata matukio mengi ambayo sisi tumekuwekea huku.